Narudia tena, Mungu habariki maombi ya mwombaji, bali anabariki kazi za mikono ya mwombaji. Sijui kama kuna mtu aliyeelewa vyema. Mungu habariki maombi ya mwombaji, anabariki kazi za mikono ya mwombaji. Hebu sema amen. Unasubiri mambo ufike mwaka 2022 ndio uanze, hautafanikiwa. Ni muhimu ujue silaha inatengenezwa wakati wa amani. Hebu sema wakati wa amani. Wakati wa amani ni wakati gani? Ni wakati wa sasa ndio ambao unatakiwa kuandaa mambo ya mwaka ujao. Pigie Bwana Yesu makofi kwa anayeelewa. Hiki ni kipindi ambacho cha kumalizia, lakini pia cha kuandaa. 22. Namba 22 ina siri kubwa sana kiroho, kama ulikuwa hujui. Ina nguvu sana 22. 22 ni namba ambayo ina nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho. Kilichoshindikana kwenye 21, 22 kinawezekana. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa. Pigie Yesu makofi makubwa. Moja haiwezi kugawanya, lakini mbili inaweza kugawanya. 20. Kuna mtu huko hapa, yako mambo ya ajabu yatakuwa ndani ya maisha yako. Sema amen. Haleluya. Kwa ni wakati ambao Bwana anasema ujiandae wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo kadha wa kadha nikiwa nakuweka sawa kwa ajili ya mwaka ujao ambao unatakiwa kuishi. Mungu alipokuumba wewe aliumba nini? Kwenye macho ya Mungu alikuwa anaumba kitu gani? Kwenye macho ya Mungu alikuwa anaona anaumba nini? Kwenye macho ya Mungu, kwenye akili ya Mungu alikuwa anawaza anakitengeneza kitu gani kije kuishi duniani. Ukiweza kujua wewe ni nani na Mungu alipokuumba aliumba kitu gani, utafanikiwa kuishi maisha yako yale halisia kabisa ambayo Mungu alipanga tangu mwanzo, wewe utakuwa huyo. Mungu anakutafuta mahali alipokuweka, kama alivyomweka Adamu kwenye bustani ya Edeni. Alipomweka pale, Mungu alikuwa anarudi kwenda kumwangalia. Mungu alipofika pale akamkosa Adamu. Ina maana yake kimungu alikuwa anamaanisha kuna wakati mtu uko hapa, Mungu anakutafuta mahali alipokuweka, anakukosa, hakuoni. Kuna mahali amekuweka ndani ya maisha yako, na kuna muda Mungu anaamua kukutafuta, hakupati kwenye lile eneo ambalo amekuweka. Leo urudi kwenye asili yako kwa jina la Yesu. Adamu aliyehamishwa arudi mahali pake kwa jina la Yesu. Hebu sikiliza sasa kwa makini. Kwa hiyo jina lako la asili ni jina ambalo ni la kiroho kama ambavyo tumejifunza. Kwa sababu nimeshafundisha, sina muda wa kurudi sana kule nyuma. Ni jina ambalo mtu mbinguni Mungu anakujua. Mungu anakujuaje? Anajua kuwa duniani nimempeleka nani na ana kazi gani. Kuna watu wako hapa, ikitokea wewe umefeli kwenye mission na mpango ambao Mungu amekutuma, ni mbingu nzima imefeli. Ndio maana kwenye Biblia kuna watu Mungu aliwagharamia gharama kubwa sana. Mfano Yona. Mungu ana watu wengi, hahitaji kubembeleza mtu, lakini aliingia gharama ya kutoa upepo ili uende ukasababisha matatizo, kusudi amchukue Yona kumrudisha kutoka Tarshishi anakoenda ampeleke Ninawi, kwa sababu ndani ya Yona kilichokuwa ndani yake hakikuwepo ndani ya mtu mwingine yeyote. Hivyo asipofanya Yona, maana yake hata kama umlete nani, lile kusudi halitatimia bila mtu huyo. Na Mungu kusudi lako lianze kwa jina la Yesu. Nasema leo, anza kwa damu ya Yesu. Njia zako zifunguliwe na Bwana ziwe wazi, malango yako yafunguliwe. Na Mungu kwa jina la Yesu, asili yako iamke ndani yako, anze kujiona wa tofauti. Unapojiona ndani yako ilipuke mpaka nje, uanze kuishi kwa jina la Yesu. Jaribu kuwaza, Mungu ana watu wengi. Angetokea, unajua kwa kawaida ya Mungu, Mungu ana watu wengi, hahitaji kubembeleza mtu. Yona umegoma, naita mtu mwingine, kwa sababu mimi na watu wengi. Lakini Mungu aliingia gharama ya kumtafuta Yona mpaka aweze kwenda kwenye kusudi lake. Ina maana Yona asingetimiza, hapangekuwa na mwingine wa kutimiza. Hebu sema amen. Rudia tena sema amen. Rudia tena sema amen. Na kwa nini Mungu anafanya hivyo? Ni kwa sababu, hebu sema ni kwa sababu.
Kila mtu ni wa aina yake. Narudia tena, kila mtu ni wa aina ya kwake. Huwa linatambulisha ujio wa mtu. Ndio maana Yesu neno lake la kwanza, soma Biblia, alianzia wapi huduma yake? Alianzia Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta. Kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Na anaeleza yale mambo ambayo amekuja kuyatenda. Yaani ile kauli yake ya kwanza kwenye huduma, yale maneno yake ya kwanza ambayo aliyatamka yalikuwa yanazungumza juu ya ujio wake, amekuja kufanya nini. Yalikuwa yamebeba msingi wa kule anakoenda, anaenda wapi, amekuja kufanya nini. Ndio maana malaika alipomtokea Gideon alimwambia, shujaa, Bwana yu pamoja nao. Gideon akasema, hapana, haiwezekani mtu kama mimi uniite shujaa. Kuna mtu leo malaika ingekuwa amekutokea wewe kama alivyomtokea Gideon. Yaani ni sawa anamtokea leo George. Anasema, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema, mimi. Anaona malaika unaongea nini wewe? Rais mimi. Lakini malaika amemwita lile jina ambalo kule mbinguni wanajua huyu atakuwa nani. Amemwita lile jina la siri la mbinguni kwamba huyu duniani ni nani, anatakiwa kuwa mtu gani. Lile jina ndiyo maisha yake. Yaani maisha yake ataishi akiwa nani? Hebu sema amen. Kwa hiyo malaika anamtokea Gideon, anamsemesha kwa lugha ambayo Gideon anashangaa, mbona mimi siwezi kuwa mtu huyo? Anamtambulisha kwamba wewe ni mtu gani, asili yako ni nani, maisha yako yalitakiwa kuwa nani. Ndio maana hata kama ungekuwa wewe malaika akakutokea, watu hatufanani. Ulivyo wewe na mwingine ni watu wawili tofauti. Unaweza kuwa umecheza nao, umesoma nao, umekuwa nao, ila muda ukifika mtaachana. Akakusalimia kwa namna hiyo. Unajua sehemu zote malaika walipotokea watu, angalia waliwaita kwa namna ya tofauti sana. Malaika anamtambulisha, anamuita kwa namna ile, anampa heshima ile ya kule mbinguni ambayo Mungu alimuumba, alitaka aje awe hivyo mtu huyo. Hebu sema amen. Ndivyo ambavyo Gideon alitokewa na malaika.